Unatafuta hela, umetafuta pesa miaka yote, pesa imekimbia. Ukipata kazi hakuna faida, ya saa zote ni hasara. Kuna watu walio hapa wanakaa kwenye mikosi kila saa. Na ndio nimefika hapa kwa jina la Yesu. Nataka nikuambie unisikilize. Dunia inatawalwa na vitu ngapi? Mambo mangapi ndio yanaongoza dunia? Mambo mangapi? Mambo mawili. Mambo mangapi? Jambo la kwanza sema ni akili, ambayo inaitwa hekima. Namba ya pili ni nini? Ni nini? Kama una pesa umechelewa katika dunia. Kwa maana mtu ana pesa na sauti. Maana pesa inaweza pasua mlima. Ha? Pesa inaweza fanya mtu aende mbali. Ndio napata wazungu wanafaulu kwa maana wako na nini? Alafu wako na nini? Unapata Mwarabu ako na mafuta lakini hekima sio zaidi ya mzungu. Unaona anaingia Iran, anaingia Libya, analeta vita, mzungu vita vikiendelea anachota mafuta anapeleka kwao. Maana mzungu ana nini? Ana mafuta. Sasa mimi nataka niongee na wewe. Baba yako, mama yako aliharibiwa kwa maana alipenda kila mtu. Kuna watu walio hapa sasa hivi wanateseka kwa sababu ya misingi ya wazazi wao. Na ndio naona kila saa umeombewa, umewekelewa mikono mpaka nywele imetoka, ukawa na kipara. Kila saa ni pokea, pokea na upokei. Umemwagiwa mafuta mpaka mafuta ya taa na hakuna mabadiliko. Ha? Umebakisha kuwekelewa miguu juu ya kichwa maana mikono imelemewa. Sasa mimi nataka niongee nawe kwa jina la Yesu. Sema amina. Biblia inasema huyu mama alikuwa na mapacha kwenye tumbo lake. Na wakati wake wa kuzaa wakati umekaribia. Maandiko inasema yule mama akaenda kupata watoto. Na yule mzalishaji yeye alikuwa anamsaidia apate watoto. Maandiko inasema kama mtoto kwa kwanza kakatoa mkono kwa tumbo la mama yake. Kalipotoa mkono, maandiko inasema ya kwamba yule mzalisha akachukua uzi mwekundu akafunga mkono wa mtoto. Ishara ya mtoto kutoka na mkono ni kwamba anataka kumuua mama yake. Ha? Mtoto huchomoka kwa tumbo na kichwa ama anachomoka na mkono? Akichomoka na mkono atafanya nini? Atamuua nini? Mama. Maana kichwa itabaki pande moja, mkono mwingine pande nyingine. Aka ka mtoto kakawa kanatoka na kichwa na mkono. Kale ka mtoto kalikuwa nyuma kakaona hapana, mama atakufa. Kakashika haka kengine wakafurugana ndani ya tumbo kwenye kizazi cha mama. Maandiko yanasema kakarudi nyuma, kale kalikuwa kametoa mkono lakini kamefungwa kamba, uzi mwekundu. Maandiko yanasema kale kengine kalikuwa nyuma kakapita kwa nguvu. Mzalisha akaona, ai, aliyekuwa na kamba ndiye alikuwa wa kwanza, kwa nini amepita mwingine? Akatamka maneno, kwa nini umempisha ndugu yako aliyekuwa anatoka wa kwanza? Kutoka leo maneno yako yatakuwa ya nini? Yatakuwa ya nini? Ya nguvu. Ni maneno gani yaliyotamkwa ulipokuwa unazaliwa? Kwa maana maskini anapolala usiku anaonanga watu wamekufa, anaona paka miau, maskini toka toka, kila saa ni paka, manjini, masubiani, sijui nini, ye mapepo toka. Yani hata ukila unakula chakula cha shida. Maana kuna watu waliapa ya kwamba utafanikiwa. Sema aliyeniroga, aliyeroga familia yetu, aliyetamka maneno yoyote, nikizaliwa hayo maneno aliyosema yamrudie yeye na watoto wake. Mimi naanza very simple, naanza pole pole tu, lakini katikati mtaona maajabu. Maana kuna mtu aliye hapa, ulipotoka kwenye tumbo la mama yako, kuna mtu alikuchukua kwa tumbo ya mama yako wakati ulikuwa na mavazi, akaona uko na nyota, akaona huyu mtoto atakuwa shujaa, atakuwa mkuu, atasaidia wazazi wake. Wengine walizaliwa hospitali, kumbe madaktari waliokuchukua wengine walikuwa ni wachawi.
Wakaona huyu mtoto atakapokuwa atakuwa mtu mkubwa, wakakufanyia ibada za kushirikina. Na ndio naona mpaka leo hii unapata bwana, unakuzalisha, mnaachana, wewe unapata mwingine, umezaa watoto zaidi ya 5 na wanaume tofauti. Wengine wako hapa, umezaa, umeolewa, huwezi tulia na ujui, kwa maana ulionekana ukiwa na nyota. Wakasema huyu atakapokuwa mali ya kulipiwa wakati ameolewa italetwa wazazi, akasima nyota yako. Ukapewa mwanaume ambaye kila saa ni vita. Yaani nyumba yako imekuwa ni uwanja wa maandamano ya vita. Masufuria anguka, vikombe vunjika, ni mangumi kila saa na mateke. Sasa mimi naongea na wewe katika jina la Yesu, aliyechukua wewe kwa tumbo la mama yako, kama kuna mambo alifanya leo tunayaharibu yote. Maneno yote aliyoyatamka tunayaangamiza. Ibada zozote alizozifanya leo tunaziharibu kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen. Na ndio leo ninaongea kwa mamlaka ya Biblia. Huo ulizaliwa nje ya ndoa. Awe mama yako alipata mimba yako na akatoroka akaachana baba yako. Wewe ulizaliwa katika hali ya kunajisiwa. Wewe ulizaliwa na damu ya wakora na wezi na wanyang'anyi kwa barabara. Leo unaenda kutakasika kwa jina la Yesu. Hautabeba mizigo sio yako tena. Nasema utabeba mizigo sio yako tena. Tunasimamisha kila line, kila mstari wa kuhangaika leo tunausimamisha kwa jina la Yesu. Hiyo roho ya kuchelewa, ukifanikiwa lazima kwanza unachelewa. Unang'ang'ana mpaka unabarikiwa wakati umechoka. Hiyo roho lazima iondoke. Yaani unakataliwa na pesa, unakataliwa na ng'ombe, unakataliwa na ndoa, unakataliwa na kuku. Yaani kila kitu ulicho nacho kinafanya nini? Kinakukataa. Yaani umeonewa kiwango ambacho kila kitu kinafanya nini? Mafuta inakukataa. Ukienda saluni nywele inakataa. Chakula kimekataa wewe. Kwa maana umetenganishwa na kila kitu kinaweza kukusaidia. Kila ulibarikiwa nacho ni masengenyo tu, mdomo mrefu. Niliona, nilisikia, uliona ukiwa wapi? Maana kanisa limekuwa na wasengenyaji tupu. Niliona, nilisikia, walipitia. Wale wengine wakitafuta pesa, wewe kazi yako ni uliona, nilisikia. Wewe ni kilasi ama ni kiwango cha wale watu hawezi kushindwa katika maisha. Na ndio maandiko yanasema Warumi 8:37 inasema sisi ni zaidi ya nini? Ya washindi. Ha? Wewe unalala akili yako inabeba mambo mengi sana katika akili yako. Wewe kama mzazi lazima upiganie watoto wako. Sema watoto wangu hawatakufa. Sema watoto wangu hawatakufa. Sema sitazika watoto wangu. Yeah. Waliua ndugu zako wakaua dada zao, hawatakuua wewe. Mbona useme amen? Hawataua watoto wako na hautakufa kabla hujakula matunda ya watoto wako. Mtu mmoja sema amen. Sema walioniweka ndani ya makaburi. Sema walioniweka ndani ya makaburi. Nimetoka, waingie wao wenyewe. Sema amen. Ibada ya leo ni kuwarejeshia mali yao. Tunawarejeshia umaskini wao. Umaskini waliokuletea tuwarudishie wenyewe. Mtu mmoja sema amen. Unapata ya kwamba watu wanahangaika na kuteseka, wanang'ang'ana katika dunia. Mtu aliyerogwa anazungukia mahali moja, hawezi kupenya, hawezi kufaulu, hawezi kuendelea. Inaitwa roho ya shezibaza, roho ya kuzungukia mahali moja, roho ya kuchelewa. Unachelewa na kufanya mambo. Kwa maana wazazi wako walitoa sadaka kwa mashetani. Unapata wewe mwenyewe hakuna mahali unatokea, hakuna mafanikio yoyote. Unang'ang'ana, unang'ang'ana ili ufanikiwe. Mtu mmoja nisomee kitabu ya Zaburi 106. Mtu mmoja nisomee kitabu ya Zaburi 34.
Hawakuharibu watu wa nchi kama Bwana alivyowaambia, bali walijichanganya na mataifa, wakajifunza matendo yao, wakazitumikia sanamu zao, nazo zikawa mitego kwao. Naam, walitoa wana wao na binti zao kuwa dhabihu kwa mashetani, wakamwanga damu isiyo na hatia, damu ya wana wao na binti zao waliotoa dhabihu kwa sanamu za Kanaani. Nchi ikatiwa unajisi kwa damu. Mstari wa 36, wakazitumikia sanamu zao, nazo zikawa mitego kwao. Naam, walitoa wana wao na binti zao kuwa dhabihu ama kuwa sadaka kwa mashetani. Hawa ni babu zetu, baba zetu walitumikia waganga wa kienyeji, wakaenda Songea, wakaenda Bariadi, wakaenda Mwanza, wakaenda Masumbwe kwa wachawi wale wakali, wakaenda Kahama, all over, wakapewa madawa wakakuja nayo, wakapewa vitu wakatembea nazo, wakaenda wakakatakatwa mili yao. Na maandiko yanasema wakatumikia miungu yao, wakapatiwa matunguru, wakapawa matunguri, sijui mnazihitaji, wakapewa mairizi, wakabeba na viuno vyao. Unapata kwa familia mnateseka, maana kuna watu walienda wakawapeana kwa mashetani kama sadaka. Ndugu zako wamekufa wakiwa maskini, wanahangaika. Lakini leo natangaza nikisema mkono wa Bwana uinuliwe. Mkono wa Bwana, inua mkono wa kulia, sema mkono wa Bwana uinuliwe juu ya maadui zangu, na maadui zangu wote wakauliwe mbali nami. Sema amen. Hiyo ni kitabu ya Mika 5. Sema mkono wa Bwana. Sema Mika 5 mstari wa 9. Mkono wa Bwana uinuliwe juu ya adui zako, na adui zangu wote wakauliwe mbali na mimi. Hebu niangalie, yeyote amekuwa na kurudisha nyuma aondoke. Yeyote amekuwa na roga watoto wako kabla ya Jumapili aondoke. Yeyote amefunga biashara yako aondoke. Leo nafanya maibada hapa, unanielewa vizuri? Na siku ya Jumatano, siku ya nini? Siku ya Jumanne, no, Tuesday inamaanisha nini? Kutoka kesho, kesho kutwa na siku gani hiyo? Jumanne. Jumaa nini? Kuna watu wa hapa walimezeshwa vitu kwa ndoto, wengine wako hapa ni wagonjwa katika miili yao, wanataka kukuua, watakufa mbele yako. Judas Iscariot alitaka kumuua nani? Simunijibu. Judas Iscariot alitamani kumuua nani? Na alikufa kabla ya nani? Amani alitaka kumuua Mordekai, alikufa kabla ya nani? Mordekai. Sauli akataka kumuua Daudi, alikufa kabla ya nani? Yeyote anapanga kukuondoa aondoke mbele yako. Yeyote amefunga biashara yako, tumefunga maisha yake. Anayefanya biashara na nuru yako leo, tunatia nuru yake giza. Mtu mmoja asema amen. Kuna watu hawalali, kila siku wanakutaja vibaya. Kuna watu walio hapa, adui zako wanakutaja vibaya, wanataja familia mama yako vibaya. Atakufa lini huyu, jina lake lisaulike. Sema adui zangu mkateketee na moto kwa jina la Yesu. Mumetaja familia yetu, mumetaja kanisa letu, mumetaja ndugu zangu, mumetaja dada zangu, mumepiga wazazi wangu mpaka mkawaua, mkapiga bibi yangu, mkapiga na babu yangu, ukoo wetu mkamaliza. Hamutatupiga tena. Ninasimama nitetee familia letu. Mimi ni Yusufu. Piga kifua, sema mimi ni Yusufu, nitatetea familia yetu. Sema amen.